Mchanganya eh? Huyu mwenzani uko wapi? Ona kwanza wageni wanakuja bila taarifa. Chakula chenyewe kidogo, naye kaenda kuzurura. Sasa ngoja nipakue hapa wageni wale, afu yeye akose. Afu mje kunilaumu. Naona mnanichanganya ubongo mimi hapa saa hizi. Yaani wanajua hapa mjini wanakuja kuja tu hapa kwenye majumba ya watu. Ukija unatoa taarifa, yaani shangazi mimi nakuja, mtu anajua. Yeye anazua, basi muacheni, yeye atajijua mwenyewe.
Aibu tena wewe.
Bwana yuko wapi mzee?
Mimi sijui.
Sasa mimi ngoja nipakue wageni wale shia yake hapo awe na njaa. Tusije kulaumiana hapa, mmesikia eh? Wageni wenyewe wanakuja bila taarifa. Hawajui hapa mjini watu wanaenda kwa bajeti.
Mwamba huyo hapa.
We shenzi ni.
Labda wewe ni mwenda wazimu.
Na?
Mwenda wazimu wewe. Nikokotee mawe. Taandika hapa hapa.
Wewe nawe umetokea wapi saa hizi? Muda wako haujui? Ah, shia yako ingeona na wageni je? Ungemlaumu nani hapa? Wageni wenyewe mkuja bila taarifa, hawajui hapa mjini watu wanaenda kwa bajeti. Sasa rudia tena siku nyingine. Msitaki kunichanganya ubongo mimi hapa saa hizi. Unao chakula tena kimepikwa kidogo hapa. Wageni nao wanakuja, jamani.
Shangazi, hata hivyo sisi wakaaji tulikuwa tunapita tu tukaona tupitie kukusalimia, kwa hiyo nadhani acha tuondoke.
Ah, shangazi. Mnaondokaje sasa? Sisi tunapakua hapa. Mtie angalau hata suna kidogo, eh?
Kama alivyosema mwenzangu shangazi, si tulikuwa tushakula. Tumepita tu karibu na gate tukasema si mbaya tuje tukasabahi.
Msifanye hivyo jamani. Kidogo mtie hata baraka jamani, kidogo kwa shangazi yenu, eh?
Shangazi wala ina haja. Acha si tuende tu. Jamani wajomba, kwaherini eh?
Sawa. Sawa.
Baini eh?
Ah.
Aibu tena wewe.
Lakini mmekataa wenyewe hivyo, msije kutangaza vibaya huko.